Karibu Tuzo Online.
Hivi karibuni tajiri wa Simba Mohamed Dewji au unaweza kumuita Mo Dewji alijiuzulu wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na Salimu Abdallah Try Again akateuliwa kushika nafasi hiyo, kitu ambacho kilizua mjadala huku ukienda mbali zaidi kwamba huenda hata zile bonasi kwa wachezaji zikaondolewa, lakini hilo limefafanuliwa. Bila shaka hakuna ambaye hafahamu kuwa nyota wa Simba msimu uliopita walikuwa wakipewa bonasi nono kwenye mechi za kimataifa za ligi ya mabingwa Afrika, ambako sasa wanaanza kutupa karata ugenini dhidi ya JWANENG Galaxy, mechi ambayo itachezwa Oktoba 15 na timu hiyo kutoka Botswana. Mshindi wa mechi zote mbili atafuzu hatua ya makundi. Bonasi hizo zilikuwa kati ya shilingi milioni 200, shilingi milioni 300 na shilingi milioni 150 kwa kutegemea na matokeo, timu ikishinda au kutoka sare walizokuwa wanagawana. Aliteuliwa kuwa mkurugenzi mpya Try Again alifafanua juu ya mipango na mikakati yao kwenye michuano hiyo mikubwa Afrika. Ni mnukuu kile ambacho alikisema: Wanasimba wasiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa kama ilivyokuwa hapo nyuma, hakuna kitakachobadilika. Mo yupo Simba hadi sasa, japokuwa katoka nafasi hiyo, lakini yupo yupo sana tu. Kuhusu matokeo ya mechi mbili za ligi kuu bara ambazo Simba ilitoka suluhu na Biashara kisha akapata ushindi kiduchu kwa Dodoma Jiji kwa bao 1-0, Try Again alisema ligi kuu mpira unachezwa kwa nguvu na kukamiana, lakini ligi ya mabingwa timu zinacheza kwa utulivu na mpira unapigwa. Hivyo wana Simba msiwe na wasiwasi, Simba yenu ipo na ni nzuri tu. Mchezaji wa zamani wa Simba anaitwa Boniface Pawasa, yeye alisema kwamba alichokifanya Mo ni jambo la kawaida kama kiongozi, lakini kutoka kwake sio sababu ya kushindwa kuendelea kujitolea. Katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kitaondoka kwenda Botswana kikiwa na nyota wake 31 ambao wamesajiliwa kwa ajili ya mashindano. Mechi ambayo inafuata ni dhidi ya JWANENG Galaxy. Unaweza kutuambia unatabiri nini kwenye mechi hiyo ya kufuzu hatua ya makundi kwa ligi ya mabingwa barani Afrika? Usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.